Na kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Esma. Esma bwana ameogopa sana kuingia kwenye ndoa kutokana na hili sakata la aliyekuwa mke wa Dr. Mwaka. Tukasema bado ni mke wa Dr. Mwaka by the way, Queen. Kufanya interview na kuonekana analia kwa uchungu, analia kweli kweli akimlilia Dr. Mwaka aweze kumwacha kwa amani. Mwanadada huyu amefunguka mambo mengi kweli ambayo ameweza kuuliza watu wengi. Amezungumza kuhusiana pia na issue ya majeneza ile ambayo alizungumzia Mange Kimambi. Mange Kimambi alisemaga kipindi cha mwanzo kabisa kwamba bwana mwanamke huyu anapata vitisho kutoka kwa Dr. Mwaka kwa sababu kuna siku aliamka akakuta majeneza matatu la watoto wawili na kubwa moja, manake na yeye ana watoto wawili na yeye pia, kwa manake hao majeneza matatu alikuwa anahusu hiyo familia yake kwamba atauawa yeye pamoja na watoto wake wawili. Lakini pia huyu mwanamke ameweza kusema kwamba serikali bwana muingilie kati. Akamwomba Rais Samia aweze kumsaidia ili Dr. Mwaka aweze kumpa talaka. Lakini kina Mwijaku anasema huyu mama akae atulie kwa sababu kama shauri la Dr. Mwaka lishafika kwenye vyombo vya sheria, lakini pia kwenye ngazi mbalimbali za dini ya Kiislamu, kama vile BAKWATA na sehemu zinginezo, basi awaache huko wafanye kazi, na sio kufanya mainterview kila siku kulia, kutaka kutia huruma ili hivyo vyombo vya habari ambavyo vina hiyo kesi vifanye vitoe uamuzi kwa mihemko ya kutaka kumuonea huruma huyo mdada. So kila mmoja by the way amekuwa na maoni yake, mengine negative, mengine positive, hivyo yani kila mmoja amekuwa na maoni yake mbalimbali. Kila mmoja amekuwa na maoni yake mbalimbali. Sasa Esma bwana amekuja hapa kwa Juma Lokole, na yeye bwana ameguswa sana na hiki kitu baada ya kumwona huyu mwanamke akiwa analia, anapiga magoti, analia kweli. Juma Lokole akaja akasema, jamani ye, hebu sikilizeni huyu mwanamke mpaka mwisho taratibu. Mtume akaweka emoji za kukimbia kwamba bwana kuna watu wanateseka sana. Esma akaja akasema kwamba acha niwe single daima. Kwa kweli wanaume kuweka emoji ya kulia, wacha niwe single kwa kweli, maana wanaume. Hapa huyu Juma Lokole akaja akasema bora tu baby, bora ukae hivyo hivyo baby wangu. Yeye sema kasa kwamba Esma wewe tulia uolewe, una nini dada? Esma akaja akamjibu Juma Lokole kwa kumwambia kwamba hawa wanaume wenye visenti wanatesana sana jamani, watu hawajui tu. Huyu akaja akasema una akili kubwa sana ise, ni bora kuwa single kuliko haya mateso ya kuwekeana majeneza kwenye ya njiwa yenye njiwa. Kwa sababu alisema ndani ya majeneza kulikuwa na njiwa, mishumaa, yani kama mambo ya kishirikina fulani hivi. Yeye akaja akasema kwamba we koma, staki kabisa, staki mimi kuingia kwenye ndoa. Esma huyo. Huyo akaja akasema kwamba Esma sasa wanaume sio watu lakini sio wote jamani. Huyo akaja akasema kwamba aseme sababu mwanamke nje utamuonea huruma, lakini ndani wenyewe ndio fisi, msimhukumu Mwaka. So huyu hapa anasema kwamba sometimes mwanamke huku nje unaweza ukaona ni watu lakini ndani ni fisi. Huyu akaja akasema hivi ni vile Tanzania hakuna sheria ingekuwa South Africa au mataifa yaliyoendelea, huyu Mwaka kwanza angechukuliwa mali zake zote na kugawanywa hapa ni asilimia 60, asilimia kugawanywa asilimia 60 ya mwanamke na yeye akabakia na 40 na kifungo juu kwa udhalilishaji wa mwanamke. Ifike mahali sheria zifuatwe na sio sababu ya mtu fulani ana jina basi ndio awe juu ya sheria. Hivi kweli hivi kwenye hili sakata unataka kuniambia Tanzania hakuna viongozi ambao wanaweza kutenda haki? This is so sad. Tunaishi kwenye karne za 40. Huyu akaja akasema mwanamke haaminiki hata siku moja, anaweza akawa anasingizia jambo hadi shetani mwenyewe akabaki anashangaa. Walivyokuwa wanatulingishia maisha yao yalivyokuwa matamu pale Clouds, walidhani tumesahau. Walitufanya tuone sisi hatujui kupenda wake zetu, pumbavu. Leo wanatutolea machozi puku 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 puku. Anasema kwamba wasingejitangaza kwenye ma TV, maredio, na mitandao ya kijamii leo hii, nani angelijua kuwa kuna mtu anaitwa Queen? Mwingine akaja akasema kwamba hata nikiachika hata muacha na amani. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba mwanibilisi, haya machozi ya huyu mama yatakutesa mpaka kizazi chako cha 10. Mjusi wewe Dr. Mwaka. Manake ana hasira. Kwa sababu kwamba huyu baba ni zaidi ya shetani, Mungu amshindie, Mungu amshinde kama anasemaje huyu? Anasema Mungu amshinde kama shina la ufuta. Kutaka kumdhalilisha mwanamke huyo, Mungu atamdhalilisha yeye. Ana roho mbaya kuliko Ziraili. Ziraili. Lakini Ziraili labda wanasema. Sasa kwamba ukute hata dawa zake ni za Mwingine akaja akasema chozi ya huyu mama watoto wake yatapandikiza chuki kutoka kwa watoto kwenda kwa baba, chuki isiyofutika, faza afanye wenyamaze. Mwingine akaja akasema kwamba du we Juma Lokole na yule kizee kinacholewa kila Mwingine akaja akasema Juma Lokole, huyu dada anahitaji sana counseling ili awe free kwanza kwenye nafsi yake. Aachilie kila kitu alichonacho moyoni mwake. Kwa sababu kwamba yani yule dada yani yule dokta wa mchongo ukimuona tu unajua huyu ni muhuni. Kwanza mwanaume anaongea sana si mwanaume, anayeongea sana si mwanaume. Mwanaume waga ongeage, anaongeaga mara moja tu then ananyamaza. Mwingine akaja akasema Dr. Mwaka anajiona mjanja ila kuna issue itamshushia reputation yake vibaya mno. Mwingine akaja akasema hivi unajua simu yako inaweza kukuingizia maelfu ya pesa, okay? Mwingine akaja akasema sasa jamani, mpaka hapo ni wazi kuwa mapenzi yamekufa. Sasa kwa nini tu asimwache? Kwani ndoa ni kifungo jamani? Sheria za Tanzania vipi? Hizo ni baadhi ya komenti za watu. Pia akaja akasema Dr. Mwaka, kulikuwa hakuna sababu za kumtoa machozi mwanamama huyu. Kama wewe umezaliwa na mwanamke kama huyu na unajua uchungu na magumu ya fadhila, kwamba na unajua uchungu na unajua uchungu na magumu na fadhila na hata baraka za Mwenyezi Mungu ambazo amewapatia hawa mama zetu. Ama kwa hakika akili ya mjinga siku zote itabaki kuwa kama ilivyo. Ulikuwa ni mtu mwenye heshima zako na kuaminika katika jamii, lakini katika hiki ambacho umekifanya kwa mwanamke, kweli ni kwamba dunia ni duara alafu huzunguka katika muhimili wake. Anasema ipo siku utakuja kujutia kwa kile ambacho umekifanya, atenda kwa kile ambacho umekitenda kwa huyu mwanamke. Huyu ni anasema kwamba kila chozi analopoteza kwa ajili ya kupata haki yake. Mzee wangu, angalia hawa watu Mungu hajawaleta kuwa pambo tu, bali kawaleta kwetu kuwa kama walimu na hata pia kuwa moja ya njia katika mafanikio ya mwanaume yeyote yule. Kwenye mafanikio nyuma ya kila mwanaume kuna mwanamke. Anasema anayejitambua tena anayefahamu utu wake. Anasema mzee, kama utaendelea kuzuru haki ya huyu mwanamke, basi wallahi naapa kwa Mwenyezi Mungu aliyeumba ardhi saba na mbingu saba, basi utakuja kupata pigo ambalo litaleta historia katika maisha yako yote.